Tatu katika mwili. Nahitaji kujua hili mtumishi.
Amen, amen.
Ndio.
Swali zuri sana.
Amen.
Wewe unahitaji kujua kwamba je, kuna miungu watatu au kuna Mungu watatu?
Ndio. Hey. Amen.
Mbona tunafundishwa kuna Mungu watatu?
Hey. Hey.
Nashukuru sana kwa swali zuri.
Amen.
Kwanza nataka nikwambia kwamba yuko Mungu mmoja mbinguni na duniani.
Kabisa. Hey.
Yuko Mungu mbinguni na wapi?
Mmoja na duniani ni mmoja tu, ni Yesu Kristo.
Mungu ambaye ni nani? Peke yake.
Amen.
Sasa kuna dhana hapa ambayo imewapoteza watu, wanafikiri wako Mungu watatu kwa sababu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio. Hey. Kabisa. Hey. Hey. Ndio. Hey. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza Biblia haisemi hivyo.
Hey.
Biblia haisemi hivyo.
Kabisa kabisa.
Biblia inasema ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika haya niliyoamuru, na tazama niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Hey. Kawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika haya niliyoamuru. Hey! Hadi ukamilifu wa dahari, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa nakuuliza, kwa jina la Baba, Baba ni jina?
Hey! Hey! Hapana.
Kwa jina la Mwana, Mwana ni jina?
Hey! Kuna wana wengi.
Kwa jina la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni jina?
Hey! Hapana, hapana
Sasa hilo sio jina, hilo sio jina, ni cheo.
kabisa. Ndio, ni cheo.
Sasa anaposema kwa jina la Baba, ana jina lake.
Hey! Ana jina lake.
Anaposema kwa jina la Mwana, ana jina lake.
Ndio kabisa.
Anaposema Roho Mtakatifu, ndio heshima yake.
Roho Mtakatifu. Amen.
Ndio maana Isaya alisema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, uwezo wake utakuwa mabegani mwake, atakuwa Mungu wa ajabu, atakuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Ndio, ndio. Mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, uweza wake utakuwa mabegani mwake, atakuwa Mungu wa ajabu, atakuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Sasa huyu Yesu ndio anaitwa Mungu, ndio anaitwa Mungu mwenye nguvu, anaitwa Mungu pamoja nasi, yaani Imanueli, ndio Mungu pamoja nasi.
Hey! Anaitwa Mungu kabisa kabisa. Amen. Amen. Amen.
Sasa Yesu Kristo ndio Mungu, Yesu Kristo ndio Mungu Baba.
Ndio, ndiye Mungu. Yesu Kristo ndiye Mungu Baba.
Unanielewa? Lakini ndio maana Filipo alimwambia hivi, utuonyeshe Yesu utuonyeshe Baba yatutosha.
Amen. Ndio, ndio. Alimwambiaje? Utuonyeshe Baba. Amen.
Yesu akamwambia Filipo, nimekuwepo pamoja nanyi, usinijue Filipo?
Hey. Ndio, usinijue.
Maana yake ni nini?
Hey.
Ni kusema mimi, aliyeniona mimi amemwona Baba.
Mimi aliyeniona mimi amemwona Baba.
Tafsiri ni nini?
Ndio, mimi ndiye Baba.
Mimi ndiyo Baba. Unanielewa sasa?
Amen.
Mimi ndiyo nani?
Baba kabisa.
Ndiyo Baba. Ndiyo maana Yesu akawakazia, aliyeniona mimi amemwona Baba.
Ndio, ndio, aliyeniona mimi. Amen.
Wewe wasemaje tuonyeshe Baba?
Kabisa kabisa.
Na ndiyo maana hatutakiwi kusali hivi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio. Hey. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hatutakiwi kusali hivyo.
Hey.
Tunatakiwa kusali kwa jina la nani?
La Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa jina la nani?
Bwana wetu Yesu Kristo.
Hatutakiwi kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Hey. Na la Mwana na la Roho.
Sio jina.
Ndio, ndio.
Tunaposema kwa jina la Baba, ana jina gani?
Hey.
Jina la Mwana ana jina gani?
Ndio kabisa kabisa.
Ukisema Mwana, wana wengi watakuja.
Hey. Wataitika wengi
Ukisema Baba, baba wengi watakuja.
wengi mno.
Jina la Baba, mwanzoni anasema alikuwa anaitwa Mungu Mwenyezi.
Hey. Ndio.
Akamwambia Musa, naitwa Yehova, naitwa niko ambaye niko.
Hey. Kabisa.
Lakini leo huyo Baba anaitwa Alfa na Omega.
Hey. Huyo Baba. Hey. Alfa na Omega.
Huyo huyo ndio Yesu Kristo, mwanzo na mwisho.
Ndio. Yesu Kristo. Hey. Na mwisho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuumbwa, aliumba.
Ndio. Aliumba.
Hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake.
Hey. Ndio. Kabisa kabisa.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu.
Hey. Ndio.
Ndani ya huyo neno ndimo ulimokuwa.
Hey.
Uzima.
Kabisa.
Na huu uzima ilikuwa nuru ya watu.
Ndio.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda.
Hey. Alikuishinda.
Huyo neno palitokea na mtu ametumwa kutoka kwa Baba, jina lake Yohana.
Hey. Ndio. Hey. Kabisa.
Alitumwa kuishuhudia hiyo nuru, alitumwa kushuhudia hiyo neno.
Ndio. Hey.
Sasa huyo neno ndio Yesu Kristo.
Ndio. Kabisa.
Hana mwanzo, hana mwisho, hakuumbwa, ila aliumba.
Hana mwanzo, hana mwisho. Ndio. Kabisa.
Sema amen. Kwa hiyo sasa tuna Mungu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo peke yake.
Amen. Hey. Hey. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.